Karibu tena mtazamaji, unatazama makala Elewa Sheria, tukijielimisha kuhusu masuala mbalimbali ya sheria. Leo tunasema ni uliza ujibiwe. Ukiuliza unajibiwa pap, hakuna kusema oh. Andrew akiwa Elgeyo Marakwet, hujambo? Asante sana kwa kutazama. Swali lako ni lipi kwa mwalimu?
Okay, asante. Mi ni Gromiko Andrew kutoka Elgeyo Marakwet County.
Naam.
Nashukuru kwa kipindi chenu, inatusaidia kabisa.
Asante.
Asante.
Swali langu ni hili. Tuchukue kwa mfano mzee ako na two women na hao wanawake wawili. Mzee anaamua kuuza shamba na ana involve one wife and one child among several from the two sides. Alafu shamba anaenda fanya ana transfer shamba kwa yule mnunuzi bila nini, bila knowledge ya the family members wale wengine wote. Sijui itakuwa hiyo ni procedural. Shamba ni langu kama mzee, nimepeana shamba bila familia kujua.
Naam. Asante sana Andrew.
Shamba la familia sio shamba la mzee. Sheria ya Land Act inasema kwamba iwapo na bibi sita utapata kitu kinachoitwa spousal consent. Jina lako kuwa kwenye title halimaanishi shamba ni lako. Hakuna mahali watoto watakuwa wanaulizwa kama wazazi watauza shamba. Wazee wale wanaokaa katika Land Control Board, munisikize, sababu nyinyi mmeteuliwa, chief ako pale, bwana Dio ako pale. Wale wazee lazima waulize wale Land Control Board wapi consent inaitwa spousal consent. Wengi wanachukua mwanamke wa kukodishwa kwa barabara, alafu anasema kwamba huyu ndiye bibi yangu. Anakufika pale anainua mikono juu anasema kwamba huyu ndiye. Lazima chief aweze kudhibitisha kwamba huyu ndiye bibi. Wapi certificate? Nakumbuka kwamba bibi siku hizi sheria ilisema na tuliwafunza na Zubeda, lazima uwe na, hata kama ni traditional marriage, lazima uwe na shahada. Na wanawake wacha kunisumbua wewe na kuona, nenda chukua marriage certificate katika ofisi ya DC, sababu wakati shamba linauzwa naona kuja na kelele, wapiga kelele, unasema mimi ni bibi, utajulikana wewe ni bibi namna gani? Kwa hivyo hakuna mtu ana haki ya kuuza shamba bila consent ya bibi.
Ikiuzwa waende wapi kama familia?
Haijauzwa hiyo, hiyo tunasema ni gushi. Ule aliyeuziwa, na usikize, hujanunua shamba. Kama una spousal consent, ule mama atakimbia kotini na ile pesa yako itapotea. Ule aliyeuza atakamatwa na ashtakiwe kwa obtaining by false pretense.
Haya, mwingine anasema uliza ujibiwe. Hujambo mwalimu? Ehe. Umejibu, umeitikia.
Kabisa kabisa.
Nilikuwa na kesi na TSC wakanisimamisha kazi, hatimaye nilishinda kesi kotini, lakini TSC wakashikilia, hawanirudishi kazi na hata hawanilipi fidia. Nafaa kufanyaje? Kesi iliisha 2017. Ni Titus akiwa Makueni.
Nenda pale kwa ile employment court, u make application ya contempt. Wale TSC watafungwa ama wakurudishe kwa nguvu. Nenda kotini kwa ile koti ulikuwa.
Mwingine anasema ama tupokee simu nyingine kutoka kwa Elijah akiwa Samburu. Elijah, hujambo? Asante sana kwa kutazama. Swali lako ni lipi kwa mwalimu?
Jambo.
Naam.
Sasa jamani.
Nafika kutoka Samburu.
Naam.
Sasa kuna maswali ambayo ningependa kuuliza kuhusiana na
Naam.
Uliza tu.
Endelea, tafadhali punguza sauti ya runinga ndio tuweze kuwasiliana.
jambo. Inasema niko na swali nataka kuuliza inahusiana na tuko katika group ranch na kuna watu ambayo umesukumwa na mambo ya usalama wakahamia mahali.
Naam.
Hiyo shamba ilikuwa inataka kugauliwa. Alafu sasa wale ambao walikuwa walihamia hapo wakasema pia sisi tugauliwe, na wakaenda kotini kusema lazima pia sisi tupate shares ya mashamba.
Sasa mambo kama hayo inawezekana hiyo register ibadilishwe, watu wapya waandike, kwa sababu hiyo ndio wanasema wafanyiwe.
Haya, pata jibu.
Jibu ni kwamba mashamba yote ya group land yako kwenye chini ya counties na National Land Commission. Iwapo ni group land, hakuna mwenye shamba. Shamba lile ni la group mpaka itakapokubalika kwamba sasa ligawe litoke kwenye group ranch likuwe shamba la watu binafsi. Wengi wa watu wanadanganywa kwamba lile shamba limekubaliwa na serikali kuuzwa. Kwa hivyo group ranch ni tofauti na zile mashamba ambazo ziko mikononi mwa watu. Wale matrustee sio wenye shamba. Kama ni Narok County ndio trustee ya lile shamba, si governor ndio mwenye lile shamba. Kwa hivyo fuata zile taratibu. Baada ya kupata ile taratibu, basi ikikubalika kwamba iliweze kurudi kwenye mikono ya watu binafsi, ndiposa litagawanywa na kila mtu ataangaliwa kwa nini asipewe, kwa nini apewe, na kuleta shahada ya kuonyesha kwamba alikuwa mmoja wa ile group.
Kwa hivyo ilivyo sasa hawawezi kugawa lile shamba.
Shamba la group ranch si la mtu.
Aliwezi kugawa.
Huwezi gawa shamba.
Naam.
Ndio maana unaona ukitembea kwa Masailand mashamba ni marefu, hakuna title, mtu ana title. Watu wanatembea sababu ni group ranching. Ile group Kanyakoine sijui nini, ile ni shamba lao.
Naam. Haya. Baba yangu aliaga Julai 2020, alikuwa kwa sacco ya kazini. Sasa the chairman na treasurer wamemsumbua mama. Tuliandika barua kwa Commission of Cooperatives na akamwandikia Director of Cooperatives, lakini the officers ni kama wanashirikiana na sacco. Nitafanyaje? Ni Jacob.
Kwa sako, na nisikize vizuri, ule aliandikwa kama beneficiary, awe ni girlfriend, awe ni boyfriend, awe ni mtu rafiki yake, awe ni mtu gani, ndiye atakayelipwa zile fedha. Ule aliye kukataa kukuandika, huwezi nenda kotini kung'ang'ana kusema kwamba hii sako mimi ni bibi, mimi ni bwana. Pesa zako haziko kwenye ile tunayoitwa succession. Kwa hivyo hakikisha kwamba, na hili ni onyo, wengi wa wasichana wanapoandikwa kazi wanaandikwa wakiwa single. Wanamwandika mamake, wanamwandika boyfriend wake kama next of kin. Anasahau, anaenda akifika miaka 50 anafariki. Record zile zinasema ule mtu uliyemwandika kama next of kin, wakati ambapo ulimwandika ndiye atalipa. Mumeenda mumetalakiana, mumeweka divorce, mshaachana, lakini ulisahau kurudi kwa sako na kubadilisha nani ako pale. Kwa hivyo kila mwaka lazima uangalie kama ule mtu uliyemweka kama next of kin ndio bado utamuhitaji ama sivyo.
Naam.
La usivyo, watu watakuja kwa Omari kwenda kotini, utaulizwa hii ni signature ya marehemu, aliiweka akiwa hai akamteua huyu, nenda wengine.
Haya, tupokee simu nyingine kutoka kwa David Wambua akiwa Mombasa. David, hujambo? Asante sana kwa kutazama. Swali lako ni lipi kwa mwalimu?
Asante sana. Sijambo, kwanza nashukuru kwa kipindi.
Naam.
Mi ningependa kuanzia hapo, kuanzia penye alianzia pale kwa uajiri, sijui kwa contract, kama ni contract ya muda gani. Mimi nimekuwa nimeajiriwa kama contract, lakini kwanza ilianza kama casual, lakini tukafanya kwa miaka kama miaka 3 hivi kutoka 2011 ikachukuliwa contract mpaka saa hii, kutoka 2014 mahali hapo mpaka saa hii niko katika contract. Lakini kuna mahali sheria sijaielewa vizuri, maana tumekuwa tukifanya contract ya mwaka mmoja na tukapelekwa ya miezi 6, ambapo hiyo ya mwaka mmoja kuna vile ilikuwa inaweza kutusaidia kama ni kupata pesa ambayo inaweza kukusaidia kwa kama mkopo hivi ukalipa kwa muda mrefu.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hivi tumepata ya miezi 6 ambapo terms zimebadilika. Ndio hapo sasa swali yangu ni kuna mahali contract anapasa kulipwa service, maana sasa tumebadilishiwa terms, Na sijui kama hizo terms zina, na hakuna mahali tumeandikishana mambo ya ile miaka tumefanya, hakuna mahali tumeandikishana ile.
Naam. Wacha kujibu. Naam.
Wacha nikujibu, contract yenyewe inazungumza kwa mwaka mmoja. Ikikufa imekufa. Ukiingia kwenye ya pili huwezi sema zile terms zilikuwa kwenye ile ya kwanza ziletwa hapa. Muna negotiate new terms. Na ndiposa nimekwambia kabla ya kuweka kidole kwenye mkataba wowote, soma ule mkataba. Kama hautaki ule mkataba, usiweke kidole, nenda tafuta kazi yako. Lakini kama ile ya kwanza imeisha, unaweza kuwa katika ile contract ya kwanza ulikuwa unalipwa milioni 3, imekwisha. Sasa wanakwambia tuna contract mpya hapa ya kulipa shilingi 3,000. Utakubali ama hutakubali? Unapewa offer letter, unakubali, basi utalipwa shilingi 3,000. Hutasema mlikuwa mkinilipa milioni 3. New contract, new terms. Kama ni ile permanent, basi haiwezi kurudishwa nyuma. Lakini kila new contract, wewe ni mfanyikazi mpya katika ile contract, ndiposa terms zinaenda zikibadilika.
Haya. Mwingine anasema ni Arab Kawanga. Swali kwa mwalimu, landlord akikatalia deposit kuna sheria ya kunitetea?
Hapa najua nikitoka nje nitapigwa mawe na watu wengi sana. Hakuna sheria inasema kwamba deposit ni ya kulipa rent. Wewe ujue kwamba sheria inasema kwamba kama umelipa deposit, deposit kazi yake ni hii: siku utakapotoka ile nyumba, kama wewe ni ule mtu wa kupikia jiko na nyumba ina jivu kila mahali, wewe ni mtu wa kula miraa, nyumba imeharibika, wewe ni mtu mnapigana na bibi na bwana kila wakati, zile mabezeni za choo zimepasuliwa kwa sababu ya vita vyenu, tapu za maji, wakati ambapo wewe una pesa ya kula mung'ari, unachukua tapu moja unaenda unaweka kwa mama pima.
Naam.
Ile ndio kazi ya deposit. Tusidanganyane ati mimi sasa nimepeana notisi, ninahama mwezi ujao, mimi nitakalia deposit. Hakuna sheria inayosema hivyo, hata kama mtatupiga mawe. Hiyo ndio sheria ya Kenya. Lakini wabunge wako pale chini waambiwa wabadilishe sheria. Lakini kwa sasa deposit kazi yake sio ati unakalia unapotoka. Deposit iwapo utakapohama na vitu vile nyumba iko vile ilivyo, basi utarudishiwa deposit yako.
Naam.
Lakini kumbuka, wengi wa Wakenya hawana mikataba ya kusema nyinyi wacha kuingia kwenye nyumba bila hata karatasi. Agreement ya kuingia kwenye nyumba inaweza andikwa kwa tissue paper. Karatasi muandikiane, uweke karatasi yako hapa, ule mwenye nyumba muandikiane karatasi pale. Zile oral contract ambazo watu wanaingia na list, anasema mimi tulielewana 3,000.
Naam.
Nimekwambia leo, andikiana kwa Kijaluo, kwa Kimeru, kwa Kikisii, hiyo ni agreement.
Haya, tupokee simu kutoka kwa Morris Mzungu kutoka Kitale. Asante sana kwa kutazama. Swali lako ni lipi kwa mwalimu?
Ni habari ya saa hii.
Asante, nashukuru.
Ni Morris kutoka Kitale.
Asante Morris.
Nauliza swali, sitataja tajiri.
Naam.
Kuna tajiri wengine anakuajiri kazi alafu anakupatia mshahara tuseme 15,000 per month na una handle karibu shilingi milioni 2, milioni 3 kwa siku, badala ya kutumia G4S na Wells Fargo.
Naam. Naam.
So wakati umenyang'anywa hizi pesa na wakora njiani, anakuja anakufrustrate, anakupeleka ndani, unalipa hiyo pesa, alafu tena unaweka insurance inalipa.
Naam.
So nauliza haki ni wapi?
Haya, Morris.
Morris, usafirishaji wa pesa ni hatari kwa maisha yako. Kuna asasi zile zinaitwa Wells Fargo, makampuni za kusafirisha zile fedha. Najua watu ubeba wamejifungia zile mapesa ati ndio wamepewa wachukue. Hiyo ni hatari moja. Pili, malipo ni mazungumzo. Hakuna mahali nimekuahidi Morris utalazimisha mwajiri kukulipa vile unavyotaka. Kuna wengi wanahitaji ile kazi. Ama wewe sema mshahara wangu ni pesa fulani, kama huwezani achana na mimi.
Lakini anamaanisha tuseme umebeba hiyo milioni 2 ikapotea, sasa wewe unalipwa zile shilingi 10,000 zako, mbona insurance isilipe? Mbona wewe ndio udaiwe?
Basi hayo ndio maswali wanaweza kuzungumza kwa mkataba. Dai Morris mkataba ya kwamba wewe kazi yako ni ya kubeba fedha, na iwapo zile fedha zitakapopotea mimi ndio nitalipa. Weka kidole. Lakini kama mtu anakupa mdomo hivyo, wewe utalipa. Mshahara wako shilingi 15,000 zimekwenda milioni 10, utalipa mara ngapi? Utalipa miaka mingapi? Utaozea kamiti. Kwa hivyo vitu kama hizo ndio nimesema, na leo tumekueleza Morris na kila Mkenya, elewaneni terms za kazi zako kwa njia ya makubaliano.
Naam.
Kama harusi inafanywa na makubaliano, marriage certificate, na hawa ni wapenda nao, mbona wewe unabeba pesa za mtu na hakuna makubaliano yoyote? Sababu zile fedha unazozibeba lazima ziwe insured. Zile fedha Central Bank ikijua kwamba zinabebwa hivyo, ni hatari kwa maisha yako, ni hatari kwa uchumi na ni hatari kwa watu wengine, sababu wakora hawatakunyang'anya next time, watakupiga risasi na huenda watu wengine wanatembea kwa street wakapigwa risasi.
Naam. Kuna moja imetumwa na wanahabari wenzangu. Watasema natetea wengine si watetei wao, lakini sitataja ni shirika gani.
Wanahabari. Aha.
Wanasema tulikuwa tukifanya kazi katika shirika A, walitulazimisha kwenda nyumbani bila kutulipa chochote. Tukaenda kotini na hadi sasa hakuna chochote, hakuna haki yoyote ambayo tumeipata. Tufanyeje?
Wanahabari, kuna sheria inaitwa conflict of interest. Sitajibu hilo swali sababu niko kwenye chombo cha habari, lakini ukinipigia simu nitakujibu vile kazi ilivyo. Kwa hilo sasa nimeligairi kulijibu.
Aya, mwingine anasema ni haki kikatiba kwa TSC kukataa kuwalipa ama kumlipa mwalimu ambaye amefanya kazi kwa miaka 33 kama yule ambaye ameajiriwa kwa permanent and pensionable, kuachishwa kazi miaka 2 kabla ya kuretire. Pension must
Summary dismissal, section 44. Iwapo utavutwa kazi, summary dismissal, hata kama umebakisha saa moja kuretire, unapoteza pension zote. Lakini kuna uamuzi wa mahakama ulitoka juzi ambapo ilisema kwamba ule mtu lazima atalipwa marupurupu yake. Public Service Commission ilichukuliwa mahakamani na imelazimishwa kulipa watu wale ambao wamekuwa summary dismissed. Zamani ilikuwa unaenda bila kitu yoyote. Pili, kuna wale wameandikwa probation. Inasemekana kwamba unavutwa na unafukuzwa. Sheria mahakama zimesema kwamba utalipwa kama mfanyikazi, na zile benefits za mtu ako permanent na ule ako pension zote sasa ni sawa. Hizi ni new jurisprudence zimekuja. Kwa hivyo ambia TSC waangalie maamuzi kama hayo na uweze kupata pesa zako.
Mwalimu, utaamini muda umekwisha.
Oh, bado tumebakiza masaa matatu.
Maswali tumeyajaza.
Tumechukua tu dakika 10.
Nadhani tutazungumza pembeni na Bwana Kizito mkubwa wetu atupatie muda zaidi.
Kizito anasikia.
Anasikiza?
Mbona tunaweza pigwa mawe hapa ati tumetoroka kabla muda wetu.
Maswali ni mengi sana, mengi sana. Nadhani tutaandaa bado kipindi kingine uweze kuuliza maswali na kujibiwa na mwalimu. Tufanye tena juma lijalo.
Juma lingine ndio watu tujibu maswali yenu, sababu watu wana hamu kujua sheria, watu wana shida zao ambazo ni personal, na mimi niko hapa kukufunza.
Tumeweka miadi juma lijalo bado tunajibu maswali yako. Unaweza endelea kututumia maswali pale mtandaoni @DanstanOmari_ @ZubeidaKananu @KTNNewsKE na tutayajibu. Nasoma hili kwa kuaga. Mimi naitwa Nyameri kutoka Rongai. Napenda sana mafunzo yenu kwenye Elewa Sheria. Na achana na somo la medicine, naingia kwenye sheria.
Kuja, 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 nashukuru wapenzi wa kipindi chetu, twashukuru na tunafurahia kuchangamka na sisi.
Asante. Naam. Asante sana. Ni Elewa Sheria kila siku ya Jumanne. Kutoka upande wangu na mwalimu wetu hatuna la ziada. Maria Atoli yuko studioni na taarifa za KTN leo. Mungu akijalia tukutane kesho. Kwaheri kwa sasa.